Oh mama we, oh mama. Oh mama we, oh mama.
Neno shikizi ama vituo shikizi limesemwa sana wakati huu ambapo serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ilipopeleka fedha za mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 nchi nzima. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima anatueleza tafsiri rahisi ya shule shikizi.
Hakuna sehemu ambayo Mama Samia ametukuna sisi wengine kama kwenye swala la shule shikizi za watoto wa msingi. Huwezi kulielewa mpaka uende Lushoto, mpaka uende Handeni. Kule utakuta kuna shule maeneo mengine mtoto mdogo anaingia darasa la kwanza analazimika kutembea kilomita 7. Sasa nyinyi wenzangu, tujipange hapa, sisi hapa hapa tulipo na vifriji vyetu, tujipange tutembee hizo kilomita 7 tuone mwendo. Bila saa moja hautoki. Sasa imagine unampa adhabu hiyo mtoto mdogo wa miaka 7, elimu bila malipo. Kwa hiyo tunahamasisha waende shule. Huyu mtoto akiamka asubuhi akitembea kilomita 7, anafika shuleni amechoka, hasomi, anacheza, akirudi anatembea tena kilomita 14 kila siku. Mtoto wa miaka 7 mpaka akifika miaka 4, utoto wake wote umeondoka. Elimu yenyewe muda wake wa kusoma unachukuliwa wote na kutembea na kucheza, na pia ni hatarishi kwa humo njiani wanapotembea. Kwa hiyo tumesema kwenye maeneo ambayo watoto watembea sana tuwatengenezee madarasa shikizi. Kwa hiyo umefanywa uwekezaji wa kuwa na madarasa karibu na walimu wakae pale karibu, ili watoto wawe wanakwenda shuleni darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne watakwenda kuja ile shule kubwa. Na kwa uwekezaji ambao tunakwenda nao huu wa serikali ya awamu ya 6 kwenye mkoa wa Tanga tumejipanga kwamba hizo shule shikizi ambazo sasa hivi zimeanza kama shule shikizi, inshallah ndani ya miaka mitatu minne ziwe shule kamili.
Mama Yuko Kazini.